Simama, nyanyua tu mikono yako juu kabisa. Mikono imekuwa chini, nyanyua mikono juu. Sema, Bwana Yesu, ninaye sababu ya kuleta maombi yangu kwako kwa ajili ya ufunuo takatifu ndani ya maisha yangu, ili kila jambo ambalo limekuwa haliendi liweze kwenda jinsi inavyotakiwa katika jina la Yesu. Nisamehe kwa maneno ya kinywa changu, nisamehe kwa maneno ya wazazi wangu, huenda yamenikamatia, niko jinsi nilivyo, kwa jina la Yesu. E Mungu, fungua moyo wangu, takasa moyo wangu na uwe huru. Na achilia damu ya Yesu kwenye hii ardhi na hii anga, ili maombi yangu yapate kibali machoni pako. Hebu nenda mbele za Mungu nusu dakika. Fungua tu kinywa chako. Fungua tu kinywa upande wa chini ya waombi. Hebu fungua kinywa chako. Fungua kinywa chako tu, muombe Mungu. Muombe Mungu atakusikia. Fungua kinywa chako, endelea kumuomba Mungu, maana Yesu Kristo atakusikia. Fungua kinywa chako tu, endelea kumuomba Mungu. Usikae kimya, endelea kufungua kinywa chako, endelea kuomba.
Watoto wako Yesu, ukawakumbuke Baba, ukawakomboe Mungu kwenye laana, ukawakomboe kwenye vita, ukawatoe kila mahali walikofichwa, mahali popote pale walipobebeshwa. Naomba Mungu Roho Mtakatifu aende akawakomboe kwa damu yako, damu yako thamani,
Hebu fungua kinywa chako tu.
ukawakomboe damu yako Yesu.
Amen, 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 amen. Weka mikono yako hivi. Weka mikono yako, nyanyua juu kidogo mikono yako. Sema, e Mungu, hii ndio mikono yangu halisi ambayo inahitaji kupokea vitu ambavyo vimejificha kwa ndani vikapata kufichuliwa na hata sasa katika jina la Yesu. E Mungu, e Mungu, naomba uonekane kuanzia sasa. Amen. Sasa nyanyua mikono yako nikupe neno hapo hapo. Nyanyua mikono yako juu kabisa. Mikono, najua ukiambiwa mikono lazima inyooke ili Mungu aweze kujua kwamba kitu gani kinafanyika ndani yako. Nyoosha tu mikono. Kuna siku moja itafika, haya maneno ambayo natamka hapa yatakuja kwako na yatafanya mambo makubwa ndani ya maisha yako. Amen. Basi nyanyua mkono wako juu kabisa ukiwa umefunga macho yako. Nataka nikutamkia kwamba liko jambo ambalo adui yako wa karibu alilificha usipate kulijua zaidi. Na ziko baraka nyingi ambazo zinaning'inia ambazo adui huyo huyo alificha. Tafsiri yake adui Ibilisi Shetani akishirikiana na mwanadamu. Nataka nikuambie siku ya leo ya kwamba Mungu anaenda kufichua kila jambo lako ambalo lilikuwa limejificha, ulikuwa unalihitaji lakini limejificha. Kwa sasa Bwana amelifungua rasmi kuanzia tarehe ya leo. Amen. Kama unatembea, tembea haraka, kimbia haraka. Vitu ambavyo vilikuwa vimejificha vimefichuliwa sasa moja kwa moja.